Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji popote mlipo. Taarifa muhimu sana iliyotoka leo katika vyombo vya habari vya Marekani ni kwamba Amir wa Saudia Muhammad bin Salman Al Saud, imepatikana taarifa kutoka vyombo vya Marekani kwamba anaieleza Congress ya Marekani kwamba yeye maisha yake yamo hatarini na anahofiwa kuuawa kutokana na mpango waliopanga baina ya Saudia na Marekani ya kwamba Saudia na Israel wawe ni kitu kimoja na wafungue ubalozi katika nchi zao, mpango ambao Saudia ilikuwa ikiuendeleza chini ya Muhammad bin Salman, lakini Muhammad bin Salman akaatadhir mwaka jana kutokana na kuanza vita hivi vinavyoendelea ni baina ya Hamas na Israel. Lakini sasa taarifa iliyokuja ni hiyo kwamba mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman Al Saud ameripotiwa kuwa anahofia kuuawa kwa sababu ya juhudi zake za kutaka kuhakikisha ufalme huo unaanzisha uhusiano rasmi na utawala wa Kizayuni wa Israel. Jarida la habari la mtandaoni la Politico la nchini Marekani limefichua suala hilo katika makala iliyochapishwa jana Jumatano tarehe 14 Agosti 2024, ikiashiria mazungumzo ya hivi karibuni aliyoyafanya Bin Salman na wabunge wa Marekani. Sehemu ya makala hiyo ya Politico imedokeza kuwa mwanamfalme huyo wa Saudia ameambia wajumbe wa Congress ya Marekani kwamba anaweka maisha yake rehani kwa kutaka kufikia makubaliano makubwa ya Marekani na Israel ambayo ni pamoja na Saudia kuanzisha uhusiano rasmi na Israel. Politico limeendelea kufichua kuwa katika tukio moja Muhammad bin Salman amemtaja kama mfano aliyekuwa rais wa Misri Anwar Sadat aliyeuliwa baada ya kufikia makubaliano ya kuanzisha uhusiano rasmi na Israel, akiuliza nini Marekani ilifanya kumlinda Sadat kwa kumshawishi kuwa na uhusiano wa karibu na Israel. Itakumbuka kwamba mnamo mwaka 2020 muungano wa falme za Kiarabu UAE, Bahrain, Sudan na Morocco zilisaini mikataba ya kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala haramu wa Israel chini ya upatanishi wa Marekani na miguvu iliyokuwa ikitumia na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump. Washington imeripotiwa kuwa inafanya juhudi chini juu kuiongezea Riyadh kwenye orodha hiyo, ikiwa ni katika jitihada za kuifanya Israeli ambayo ni mwitifaki wake mkuu ipate uungaji mkono zaidi wa kikanda na kuvunja nguvu za Waislamu ambao wanaituhumu Israeli kutokana na mabavu inayotumia na kuwaangamiza wananchi wa Palestine ambao wanawalazimisha kuiacha nchi yao ili Mazayuni waitawale. Lakini mnamo mwezi Septemba mwaka jana wa 2023, utawala wa kifalme wa Saudi Arabia uliripotiwa kuijulisha Marekani juu ya uamuzi wake wa kusimamisha mazungumzo yote yanayohusu uwezekano wa kukaribiana na Israeli kwa madai kwamba baraza la mawaziri la utawala huo wa Kizayuni halitaki kufikia makubaliano yoyote na Wapalestina. Pamoja na hayo, Politico limemnukuu afisa wa zamani wa Marekani na watu wengine wenye taarifa za mazungumzo kati ya Bin Salman na wajumbe wa Congress wakieleza kwamba mrithi huyo wa ufalme wa Saudi Arabia anaonekana kuwa na nia ya kutekeleza mpango huo mkubwa wa Marekani na Israel licha ya hatari iliyopo, kwa sababu anaiona hatua hiyo kuwa ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yake kiusalama na kimaendeleo. Hayo yakijiri, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell ameutaka umoja huo wawekee vikwazo mawaziri wawili wenye misimamo mikali ya chuki ya utawala wa Kizayuni wa Israel. Zaidi ya miezi 9 imepita tangu utawala wa Kizayuni uvamie ukanda wa Gaza kwa uungaji mkono kamili wa kijeshi na kidiplomasia wa Marekani, na katika muda wote huo utawala huo haramu umefanya mauaji ya kimbari na jinai mbalimbali za kivita dhidi ya watu wasio na ulinzi wa eneo hilo bila kujali wala kuhofu mjibizo wote wa jamii ya kimataifa. Ukatili wa viongozi wahalifu wa Israel umekwenda mbali mpaka kufikia hadi ya kuamsha sauti za shaksia wa hafidhina wa Magharibi ambao kwa kawaida huwa wanatosheka kueleza masikitiko yao tu kwa jinai zinazofanywa na utawala huo kikatili wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina.
Kuhusiana na hilo, na kwa mujibu wa IRNA, Joseph Borrell ameandika ujumbe kwenye mtandao wake wa X kwamba wakati dunia inashinikiza kusitishwa mapigano huko Gaza, Itamar Ben-Gvir ametoa wito wa kupunguzwa upelekaji mafuta na misaada kwa raia huko Gaza. Mkuu huyo wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya amesisitiza kwa kusema kuwa vikwazo vinapasa viwekwe katika ajenda ya kufanyiwa kazi na Umoja wa Ulaya. Aidha, Borrell ameongeza kwa kusema kuwa ninaitaka Israel ijitenge waziwazi na uchochezi huu na ufanyaji uhalifu wa kivita na kuonyesha nia njema ya kushiriki katika mazungumzo ya kusitisha mapigano haraka. Kabla ya hapo, mkuu huyo wa sera za nje wa Ulaya EU alisema kuwatesa kwa njaa makusudi raia ni uhalifu wa kivita na kauli ya Smotrich ni dharau kwa sheria za kimataifa na kanuni za msingi za kibinadamu. Itakumbukwa kuwa waziri wa fedha wa utawala wa Kizayuni Bezalel Smotrich aliyetamka siku chache zilizopita kwamba hakuna anayetaka raia milioni 2 wa Gaza wauawe au wafe kwa njaa, lakini jambo hilo linaweza kuwa ni la haki na la kimaadili mpaka mateka wa Israeli watakapokuwa wamerejeshwa. Hayo ndiyo ambayo yamekuja katika taarifa zilizotolewa hii leo kwamba mrithi wa ufalme wa Saudia Muhammad bin Salman anahofia maisha yake kutokana na juhudi anazozifanya za kukaribishana kidiplomasia na Mayahudi Mazayuni ili kuifanya Saudi Arabia ambayo ina kibla ndani yake cha Waislamu wote duniani kuona Saudi Arabia kuwa inashiriki katika kuwapa nguvu na kuwatambua na kushirikiana na wale ambao wanawatesa na kuwaua Waislamu wenzao. Muhammad bin Salman ambaye ndiye atakayerithi kiti cha ufalme wa Saudia iwapo mzazi wake atatangulia mbele haki, hivi sasa yeye ndio mwenye mamlaka makubwa ya kuendesha nchi ya Saudi Arabia. Na miongoni mwa mabadiliko makubwa sana ambayo Muhammad bin Salman amefanya ni pamoja na kufungua vilabu vya kucheza densi, kuruhusu michanganyiko ya wanawake na wanamume katika mabaa na kumbi za michezo, kualika wacheza densi mashuhuri kutoka sehemu zote duniani kwenda kutumbuiza kule Saudi Arabia. Lakini pia vile vile amefaulu katika kufungua vilabu vya kuchezea kamari hadi katika mji mtakatifu wa Maka. Kuna kasino zinaonekana katika mitaa ya Maka ili watu waweze kucheza kamari kwa nia ya kutaka kuvunja muonekano na sura halisi ya Uislamu iliyokuwa ikionekana kwa muda wa miaka mingi ya uhai wa dini ya kitukufu ya Kiislamu. Haya ndio mambo ambayo Saudi Arabia kwa sasa inayafanya, na yote hayo yanafanyika ili kuilinda Saudi Arabia dhidi ya kukosa uhusiano mzuri na himaya ya Wamarekani. Hayo ndio tunayoyajua katika yaliyotokea leo, lakini mengi zaidi tutayazungumza juu ya yale yaliyopelekea kuundwa taifa la Uyahudi, ni nani alianzisha mbinu hiyo na iliundwa taifa hili kwa maana gani? Na wale watu wote ambao wanakuwa wakitoa maelezo na maoni kwenye channel yetu wanapaswa kutambua kuwa kabla ya mwaka 1948 hakukuwepo katika wajihi wa dunia wala katika ramani ya dunia nchi iliyoitwa Israeli. Israeli ni nchi ambayo iliundwa mpya kabisa na Waisraeli wakapelekwa katika ardhi ya Palestine, wakagawiwa sehemu ya ardhi ya Palestine kwamba waishi pale, waondoke Ulaya ambako walikuwa ni maskini na malofa, wakaletwa pale kwa msaada wa nchi za Magharibi, na wamekuwa wakisaidiwa kila wanachokihitaji wakiwa pale. Kuletwa kwao pale ilikuwa ni hadaa kwamba wamepewa eneo. Baada ya kufika pale, walichoanza kufanya ni kuwaua Wapalestina, kuvunja majumba yao na kuanza kujipanua kila siku, kila siku wanachukua ardhi yao kwa nia ya kutaka ardhi yote ya Palestina igeuzwe jina iitwe Israeli. Ipo wakati tutalizungumza hilo kwa ufasaha zaidi ili wenzetu wapate kutambua ni nini kinachoendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.